Pus pus.
Kanyau nyau.
Kanyau nyau.
Kapusi pusi.
Naam.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Inabidi ukusanye wanachama wote tukutane sehemu ya kikao.
Sawa mkuu.
Nadhani umenisikia. Unaweza ukaenda.
Oya vipi mwanangu?
Kama kawaida niambie story yangu.
Sasa mwanangu mimi nimekupigia simu ujue jana usiku nimekwambia wewe mwanangu maisha kweli maisha kiuni. Funga maskani kwangu asubuhi sasa saa ngapi sasa?
Kaka, mimi wewe hujui kilichonikuta, mimi naumwa kaka. Yaani mpaka kuja hapa nimejitahidi, nimejikaza ndugu yangu. Ila kwa heshima ndio hivyo, nisamehe.
Sikia sasa nikupange sasa au vipi? Maisha kweli maisha kiuni. Shika hili. Umeona hilo tambo hilo? Mimi nimemkanda mchumba ujue maisha kweli au vipi?
Nimeliona. Ah?
Inapita tu mwanangu nakutana na mchumba mimi nimemkanda. Nilivyomkanda hilo tambo au vipi? Sasa hapo mimi nataka maisha kweli nataka nikaliuze, mimi nataka 80,000.
80,000. Ah, mwanangu jua kali hiyo. Si unajua ndugu yangu. Wewe 80,000 unaipata unaipataje 80,000?
Sasa sikia sasa. 70.
Sawa baridi, tutafanyaje? Tutaangalia hapo hapo kama itakavyokuwa nitakwambia. Au vipi?
Fanya hivyo sasa.
Hashtag mwanangu. Cha udalali.
Udalaji juu yangu mimi tena?
Ah, ndugu yangu kuchanganyikiwa si unajua, imeisha ndugu yangu. Yaani hiyo majibu jioni nitakupigia simu utayapata au vipi?
Haina noma.
Baridi. Kama kafashoga hapo.
Mseti si unaye mseti?
Ah, mseti yupo, usiwaze.
Bai oda hapo kwenyewe. Ah. Sasa hapo kwenyewe dakika bedi fosi sada. Mchumba unajua na mimba, penda mimi nimzingatie kila siku. Yaani mimi nitaiba nitakaba kivovote vile mchumba wangu mimi avae vizuri apendeze mwanangu ale ashibe. Hapo kwenye maisha ya kisela kufa ulewa makaburi matuta alama kwa mafuta kupaka tabasamu la 1000 meno buku tena afu bado poa anang'ata kama simba yani kisela tu hashtag hapo kwenye shaba juu babu yangu bai yoda 2000 kizazi.
Karibu dada yangu.
Haya, asante. Vipi?
Kwema, sijui wewe.
Niambie, mbona kinyonge hivyo?
Ah, kawaida tu.
Haya, vipi? Na ulimwambia Morris kuhusu kama ile mimba imetoka?
Hata sijui naanza wapi. Na jana ametoka hapa hapa nyumbani na nimeshindwa hata kumwambia, nimwache tu aondoke zake.
Basi nakushauri shoga yangu, wala usimwambie kuhusu swala la mimba kama imetoka.
Kwa nini?
Si unajua wanaume sasa hivi. Yaani ukimwambia ndio umempoteza kabisa.
Sawa, sasa nitafanyaje tena? Nitanyamaza tu.
Basi pole lakini.
Asante.
Basi shoga yangu, mimi ngoja niende.
Haya, poa, tutawasiliana basi.
Haya poa, baadaye nitakupigia.
Haya, sawa. Haya.
Kila mjana siri yake humjui, hapo ndipo kiza kimetanda. Tabasamu usoni, sura nzuri, kumbe moyoni kipare chopanga. Mapenzi kitendawili sana, ulempenda yeye yuko kwa mwingine, unawekeza muda maisha, kumbe mwenzako anawaza mengine. Napo kuna Mungu, kuna haso na kupambana.
Kwa hiyo bro, mkubwa. Hela yangu vipi sasa?
Nenda kaulize wenzio, wananijua mimi nani. Wewe hujui kama niko nitawa? Kawaambie wenzako wote kule. Mimi silipagi.
Kwa hiyo bro, ndio uniambia.
Wewe vipi?
Ah, unauliza majibu tena au vipi?
Hamna ndugu yangu, mambo yalikuwa mengi, kuna issue nafanya hapo mbele hapo. Ila mambo sio mengi ndugu yangu. Tambo ile hapo. Iangalie. Siona kwenda.
Hii simu unauza shilingi ngapi?
Ah, hilo jiwe moja, 100,000 mwanangu baridi utakometisha.
Wewe hii simu umeipata wapi?
Simu ya kwangu ndio maana nimekupa.
Wewe unakaa hii simu ni ya kwako kweli?
Ya kwangu, mbona sijakuelewa? Hebu nieleweshe vizuri.
Hii simu imeibiwa jana hii.
Umejua jana?
Unanielewa? Kwa hiyo unauliza majibu au?
Ah, wewe.
Kapus pus.
Kanyao nyao.
Kanyau nyau.
Kapus pus.
Mkuu. Kwani nimekuja mkuu. Kuna mtu kaleta dharau. Nimempakia kwenye boda. Mwisho siku atakunigia hela yangu. Ajikuta iko mtaa yani. Dar es Salaam nzima yote anaijua yeye.
Kwa anajifanya kontawa, amesahau kama sisi ndo kina stamina, au sio?
Huyu apewe adhabu.
Wewe unataka apewe adhabu gani?
Adhabu yetu ni ile ile tu. Hapa kwa mafuta.
Basi limeisha hilo. Tukutane sehemu yetu.
Ah, nika rangi shi, nika sunflower Chinese shi salam.
Sawa, nimeelewa.
Ah,
Kwa unataka hadi wa China wawepo, au sio?
nika sunflower gusi Chinese shi people long gusi.
Nitawaleta wa China, usijali.
Nika ma sunflower gusi. Gusi nika sunflower chini.
Na wewe sasa na mbili fagilia maovu nini mshikaji wangu?
Hapana.
Kwa hiyo wewe na unanichukuliaje kwanza mimi? Yaani unanichukuliaje mimi?
Sasa nimefanya nini tena?
Ngoja nikwambie kitu kimoja na. Kuna mpumbavu mmoja alichukua majani mabichi kisha akayaosha vizuri, akayaingiza katika kinu na akatwanga yale majani mabichi. Alikuwa anatarajia kuweza kupata kisamvu laini sana, lakini alishindwa kutofautisha kati ya mboga za majani na majani. Sasa naomba uniambie, ni kwa nini umeamua kutoa mimba yangu?
Sikiza Morris, wewe ukopo hueleweki, mvuta bangi wewe, kuiba wewe, kukaba wewe, na lafu yako staili haiendani na mimi. Sio, umenielewa? Mi siwezi.
Kwa unanichukulia mimi poa, si ndio? Mimi nilikuwa na force kwa sababu wewe ule mwanangu hawezi kushiba. Mimi nilikuwa naiba na kaba kwa sababu yako wewe upendeze mwanangu aishi vizuri. Alafu umeamua kutoa mimba kwa sababu ya kipumbavu, si ndio? Sasa na fagilia maovu, si ndio hivyo? Sasa umesikia wewe mshamba? Umesikia wewe mshamba? Leo ndio siku yako ya mwisho ya kuweza kuishi katika hii dunia.
Kila mjana siri yake humjui, hapo ndipo kiza kimetanda. Tabasamu usoni, sura nzuri, kumbe moyoni kipare chopanga. Mapenzi kitendawili sana, ulempenda yuko kwa mwingine, unawekeza muda maisha, kumbe mwenzako anaweza mengine. Napo kuna Mungu, kuna haso na kupambana, japo riziki mafungu, kitu kikubwa ni kupambana na kusali sana, mara kesho yako ijui tena, omba sana, mara tulela mengi, tulela mengi.
Wala msinilaumu, msinihukumu, ni majukumu. Naiba na dhurumu, japo ni ngumu, nimetengwa majukumu.
Kinya kinya.
Kinyamsisi.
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 Kapuspus.
Kanyaunyau.
Kanyaunyau. Katika siku mnanifurahisha vijana wangu, huwa nikiwaita mnafika kwa wakati.
Tunashukuru mkuu.
Nimewaita hapa, kuna kijana mmoja ameletewa dharau.
Ndio.
Nashangaa hajafika kwenye kikao mpaka saa hizi.
Ndio mkuu.
Hii si dharau?
Ndio dharau mkuu. Dharau kubwa sana. Takiwa tumpake mafuta.
Na nani atampaka mafuta?
Mkuu, nitampaka mimi, maana ndo kazi yangu kupaka mafuta.
Mafuta nitampaka mimi, sio wewe. We kila kazi wa unashindwa.
We nawe acha kielele, maana upo chini yangu.
Wewe ndio una kielele, afu acha dharau. Mimi ndo nimeanza kazi kabla yako wewe. Ndio.
Bas. Haya ni mafuta.
Ndio.
Nimpe nani?
Nipe mimi.
Ah, subirini.
Wewe nawe kuwa na adabu. Unataka kumnyang'anya mkuu.
Mimi ndo nimeanza kwenye chama hichi. Wewe bado mtoto mdogo.
Mimi nina cheo.
Acha kelele. Sasa basi tutaenda wote kumpaka mtu mafuta.
Ndio mkuu.
Mimi mwanajeshi pamoja na kiwagosi vyangu.
Ndio mkuu.
Kinya kinya.
Kinya msisi.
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 Kinya kinya.
Kinya msisi.